Hamna kitu. Hamna kitu. Yaani katika mawe yake anadondosha. Akae trending anayetaka yeye kibongo bongo hiyo ndio show. Mipango hamna. Umeelewa?
Kwa hiyo hii ngoma wewe unaona bado ni nyepesi sana.
Bana wewe bana, mbona analazimisha nijibu vitu vya kijinga bana? Nimekuambia hamna kitu, twende na stories zingine. Nyie mafans mnamsikiza Dingano kama mweleo ninawafungua. Chukua nyimbo inaitwa nyimbo ya Harmonize Sana Kalawe Amina. Alafu chukua nyimbo ya Shuu ya huyu Mwambino. Mtanijua mimi naongea nini hapa? Hamna kitu. Hamna kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mwambino hajapiga collab na Davido? Ah, Davido yuko wapi sasa hivi? Twende taratibu. Taratibu, mifano hai. Mwambino sasa amefanya collab na Davido au AKA Domo sasa amefanya collab na Davido. Davido anajitafuta, Mwambino anajitafuta kwenda kwenye nchi ya ahadi. Si ndio? Davido yuko wapi? Nchi ya ahadi. Kapiga show kombe la dunia. Kafungua show BT. Nchi ya ahadi hizo baba. Hapo umeshamaliza, uhitaji kitu chochote kile. Wewe ukipiga show kombe la dunia, unapiga show BT, umeshamaliza babu. Yaani hapo ushamaliza. Domo letu liko wapi? Taratibu. Domo liko wapi? Jangwani, si ndio? Taratibu. Davido yuko nchi ya ahadi. Mwambino wetu apepea huyu. Yuko Jangwani. Nakomea hapa. Stop. Kuna msanii anaitwa Rema. Unamjua mtoto?
Rema.
Unamfahamu? Kama sikosei kwenye albamu ya 4 yupo. Ameshirikishwa na Mwambino au Domo, si ndio? Si ndio? Ikiwa Mwambino mtu mkubwa pale. Dogo Janja anajitafuta underground na nyimbo sijui 5, sijui 10, sijui 6, sijui 7. Kapiga collab na nani? Mwambino. Aliyompeleka velo mwenzake nani? Nijibu mwenye fact. Yaani underground na mtu mkubwa. Aliyompeleka juu nani mwenzake? Mtoto kampeleka juu Mwambino. Sawa? Leo yule mtoto atapiga collab na Mwambino. Atutatibu. Wote anapiga nayo collab wako nchi za ahadi. Yeye anapiga collab na Baba Levo. Anapiga collab na nani huyu?
Kofi.
Kofi. Kumbuka Mwambino akashapiga collab na Davido, wanajitafuta wote hapo. Mwenzake yuko viral, anapiga mahela sasa hivi duniani huko. Yeye yuko Jangwani. Sawa bana? Amekuja kupiga collab na Rema. Rema sasa hivi anapiga collab, sio bana, na demo wake Justin Bieber. Umeelewa sijui? Ulaya. Drake ametweet anataka kupiga naye collab. You know what I'm saying, my friend? Huyu bado yuko na Baba Levo, anamrudia tena Kofi. Sawa? Sijui unanielewa hapo? Nisikize kwa makini. Anamrudia nani? Kofi. Wakati wenzake wanaachana, yeye wameenda kupiga collab na watu wengine wa mbali. Kwani wao wamuone Mwambino? So wangemrudia Mwambino tupige collab. Kwa nini wao wanaendelea kutoboa tu huko? Huko kwenye vumbi huko washatoka. Sawa? Kwa hiyo tuaminishane fact. Mimi ni msanii mkubwa, nenda Marekani, tafuta wasanii wa hip hop, tafuta wasanii wazuri ambao sasa hivi wako juu, piga nao collab kali, njoo mjini hapa. Sawa bana? Nenda Jamaica, tena Marekani mbali, Niger. Sawa bana? Haya, huyo Chike watu mpaka wamfungue Chike ndio wanamjua. Chike tunamjua sisi tunayefuatilia media. Na sio bana? Kuna msanii babu ukipiga naye collab watu taki sala kupiga naye kelele. Tunajua chuma hiyo kimeshawaka. Unasoma sijui? Chuma hicho kimeshawaka. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kinachotakiwa wewe PTV, sawa bana, mwambie au waambie hao watu wake wa nyuma ya Mwambino wamshauri vitu ambavyo Mwambino atatoka hapa usingizini ataenda kunawa maji Ulaya.
H Baba anasema hivi, Diamond ameahidi mawe na mawe ndio haya.
Mawe ndo mybaby na show. Basi rudi tena kwa H Baba. Nenda kamuulize vizuri. Labda alikosea wakati anakujibu, labda alikuwa hajakula, labda alikuwa ana mambo yake kidogo madogo madogo. Unajua si binadamu, hata unavyonyoja sometimes na mapango mengine, kuna jibu nitashinda kukujibu lakini nitakumbuka baadaye kutoka. Labda ukimfuata tena atakujibu hilo swali.
H Baba kumsifia Diamond kwamba yuko vyema karudi vizuri, H Baba yuko sawa.
Sasa wewe unavyomuona huyo mtu nanyi tajia hapa akili zake ziko sawa. Anayekuambia Diamond na Bana Mkubwa Diamond. Unaona mwana yuko sawa? Ujana ulikuwa naye. Wewe wakati unamhoji ulikuwa unafikiria nini? Au wakati unamhoji ulikuwa unafikiria upate majibu gani? Si ujinga. Na ujinga umeupata kweli. Na huo ujinga kwa kupeleka kwenye media, wamusikiza watu wengine. Siwezi kuongea na iko kitu. Kwanza usinitajie huyo mtu.
H Baba ni msema kweli.
Msema kweli ndo anakuambia Diamond ni msanii mkubwa kuliko Bana. Diamond kwa Jangwani, Bana kwa UEFA fana kwambia Bana ndo msanii mdogo. Diamond msanii mkubwa. Hebu tuheshimiane bana. Achana huo upuuzi kwanza, sitaki kuzungumzia mimi. Mafans wangu wataniambia na wewe mbona kama tayari. Sitaki kwa kitu. Waache wasifiane sifiane upuuzi upuuzi wao, wapiane la kula. Ila sisi tunaojua muziki. Sawa bana. Hiyo yule mmoja jana akili zake kama Mike au sio bana? Huyo anaimba tumwache endelee kuimba. Hamna kitu. Sasa wewe uniambie eti jana eti baba ameongea hivi, ameongea hivi, ameongea hivi. Kama mafans walimsikiliza. Sawa bana. Anasema Diamond ni msanii mkubwa kuliko Burna Boy. Tuheshimiane jamani. Tuheshimiane kabisa. Kila mmoja heshimu kazi ya mwenzake.
Ni kweli kwamba Konde Boy ni msanii ambaye anapenda kiki hapa mjini?
Kiki? Sasa Konde Boy na wao wanapenda kiki nani? Konde Boy yuko wapi? Ametoka Ulaya amefika hapa mjini, hata siku moja siku mbili hana, yuko South Africa. Watu wamehangaika mjini hapa. Mara chikichi chikichi chikichi, au sio wanacheza cheza ngoma zao ma studio magetoni. Au sio bana? Mara ameenda kutoa ngoma.
Unaambia kwamba Harmonize, Konde Boy amekimbia hapa mjini kwa sababu ya kuona Diamond ameanza kuachia mawe.
Sasa hayo maswali kaa na yule mjinga wa jana ndio umuulize hivyo vitu. Mimi Dingano babu. Dingano maana yake unaelewa? Akili nyingi, IQ nyingi, siwezi kujibu upuuzi mimi.
Kwamba Harmonize anamuogopa Big Diamond Platnumz kwenye mziki, ndio maana Harmonize ameondoka Bongo kaenda South baada ya Diamond kuachia ngoma ya My.
Kama una maswali tuondoke. Kwani Harmonize alivyoenda Marekani hapa nyuma mabigi wenu aliachia nyimbo. Kwani Makonda alipodondoka tu mjini kaachia ngoma? Kaamka usingizini. Alafu mzee hajashtuka. Asubuhi huyo South Africa.
Unaambia kwamba Diamond amemzima Harmonize tangu Harmonize arudi Bongo kutoka Marekani.
Kwani Harmonize yuko Bongo?
Harmonize kazimwa na Mondi. Harmonize karudi juzi.
Twende kwenye fact. Sawa, umesema Harmonize toka rudi Bongo amezimwa na Diamond. Diamond yuko Bongo? Nani? Harmonize yuko Bongo?
Harmonize hayupo.
Taratibu. Umesema Harmonize alivyorudi Marekani, alipofika Bongo amezimwa. Sijui amezimwa na nini, mimi sijui.
Amezimwa na My Baby ya Diamond.
My Baby.
Na Sure.
Na Sure.
Kwamba yani ngoma mbili za Diamond zimemzima Harmonize.
Hayo maswali mpelekee utaila wa jana uliomuhoji, sio Dingano. Umeelewa? Yaani usinipeleke kwenye mitego ambayo ina maana. You know what I'm saying, my friend? Yeah, kwa hiyo kawaulize wale kule.
Nani hawa?
Kuna mjinga mmoja jana ulikaa naye, ukamuuliza maswali kibao, anaongea sijui nani Kofi, amjui Harmonize anasema. Sijui anasema nani amjui nani. Kwa hiyo yule ndo size yako kwenda kumuuliza huo utaila. Ukija kwangu ongea fact na mimi niwaambie mafansi ukweli. Ila ukija kwangu mimi ukaja kunimezesha vitu vya kijinga na mimi naonekana mjinga kwa mafansi wangu. Sawa. Kwa hivi vitu ukikaa na yule ndo uongee naye hivyo vitu, sio mimi. Samahani, lakini hapa tunaongea fact, vitu vyenye ukweli ndo tunawamezesha mafansi. Hatuwezi kuwamezesha mafansi upumbavu na utaila. Kesho na kesho kutwa tutakosa content, kesho na kesho kutwa tutakosa deal kwa sababu tunaonekana tunalishalisha tu, hatuongei point. Kwa hiyo huu ujinga ujinga huu kule kwenye malori yenu mnakojiana, ikilipuka kule kazi mnayo. Mnaenda kuhojiana kwenye magari mabovu. Kwa nini? Wewe unafika sehemu unamsubiri mtu ita. Njoo kama kwa Dingano unamkuta ofisini kwake bana, hebu tupande mara moja. Tunafanya biashara. Sasa nakusubirisha masaa 9 5, eh? Ukigongwa
Ni kweli kwamba Harmonize hana nyumba?
Nimekuambia hivi, narudi tena. Ujinga huu unaoniuliza hapa usiurudie tena. Ukiona ujinga kama una hamu sana ujinga, mfuate yule mjinga, umuulize ujinga. Yaani mimi siwezi kukujibu chochote hapa. Yaani sasa uniulize Dingano una pa kulala. Sasa unaonekana wewe una akili. Eh?
Bwana meneja, mimi nashukuru sana.
Thank you.
Bwana, tumeshamaliza mazungumzo ama mahojiano na meneja Dingano. Bila shaka umemuona meneja Dingano ameshatema madini hapa kwenye PTV Tanzania. Mtazamaji, comment hapo chini ni muhimu sana kwa harakati ama busara ambazo meneja Dingano amezungumza kwenye PTV Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? One love.
Hamna kitu. Hamna kitu. Yaani katika mawe yake anadondosha, akae trending anayetaka yeye kibongo bongo hiyo ndio show. Mipango hamna. Umeelewa?
Kwa hiyo hii ngoma wewe unaona bado ni nyepesi sana.
Ngoma gani bana wewe bana, mbona analazimisha nijibu vitu vya kijinga bana? Nimekwambia hamna kitu, twende na stories zingine.
Nyie mafans mnamsikiza Dingano, kama mwelewe ninawafungua. Chukua nyimbo inaitwa nyimbo ya Harmonize Sana Kalawe Amina. Alafu chukua nyimbo ya Shuu ya huyu Mwambino. Mtanijua mimi naongea nini hapa. Hamna kitu. Hamna kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.